Nilifanyia. Leo kwa kweli ni cha kipekee sijawahi kiona. Yaani na miaka na miaka. Raha niliyopata leo. Kusema kweli Mungu ashukuriwe. Si.
Ego. Ego.
Wewe.
Bwana.
Ngoja turudi ndani.
Wewe rudi hapa. Rudi hapa.
Acha tu.
Rudi hapa wewe.
Kaka mkubwa. Kaka mkubwa. Kaka mkubwa. Kaka mkubwa, tuelewane kwanza.
Wewe rudi, rudi, rudi.
Usije ukawa umekasirika. Na tunakuomba usije ukasirika. Kwa sababu nilichokuwa nafanya mimi, huyu ameniita kwa ajili ya kumwandikia essay. Ni essay, mradi. Mimi ni mtaalamu wa kuandika miradi.
Ina maana kwamba miradi inaandikiwa chumba.
Yaani huyu alisemaje? Basi kuna kafriji kwenye maji. Njoo unywe maji ndio uondoke.
Alikuwa anakunywa tu maji.
Hebu nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu wa ajabu. Mungu wa ajabu.
Kwa nini tena kaka? Yaani mimi shida yangu sio na makasiriko.
Ni muda mrefu sana nilikuwa naelekea Zanzibar nikapate jamaa kama wewe nimnyooshe. Sasa nimepate na nimekosa sasa usafiri na ulindani, nakuta kuna jamaa kibwenyenye kama mimi.
Lakini hatuna makosa, ni mradi tu kuandika.
Mradi, si ndio?
Akawa anakunywa maji.
Hivi hapa. Ina maana kweli umekosa mwanaume wa kumchanganya naye. Unakuja kuchanganya bofu, libwenyenye, tumbo lile kama mimi ndugu yangu. Kwani wewe unatafuta watu wa kukufia? Unamleta ajuza ndani ya nyumba. Mbele ya dada yako wa kazi, mbele ya dada yako wa kazi. Kwa kumbe hii michezo inachezwa chezwa, mimi nipo, si ndio?
Hamna.
Ni proposal.
Oh. Okay. Tuseme asante Mungu. Tuseme tu asante Mungu.
Asante Mungu kwa sababu andiko langu la proposal itapita na itakuwa biashara nzuri na nimemshauri vizuri katika kutengeneza huu mradi. Mungu ashukuriwe sana.
Kaka, wewe hapo acha kumtumia vibaya Mungu. Sikia nikwambie. Nasema asante Mungu kwa sababu nilikuwa natafuta muda mrefu sana kupata mtu akanisaidia.
Yaani tusemee tu,
Ila na swali langu dogo sana. Nasema swali la kizushi. Mke wangu, hivi ulifikiri nini kumleta mwanaume usiku nyumbani kwako?
yaani sikumleta,
Na wewe usipindishe maneno.
yaani
Wewe na nyoko. Usema neno hapo.
mara moja tu akaja kunywa maji.
Mara moja, si ndio? Anasema ulifikiri nini? Jioni, mbona ungefanya mchana mimi kwa shughuli zangu? Jioni ulikuwa unaamini kwamba sitarudi, si ndio?
Nimesema ila kabisa.
Ehe, boti imedondoka, nimepiga mbizi mpaka hapa, cha ajabu bahari iko hapo mlangoni. Sawa? Nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho uko hujui mimi na uchizi fulani.
Kumbe ni mtaalamu kama mimi kwenye proposal.
Sana. Sana.
Sawa.
Mimi na uchizi fulani, na uchizi. Nikisikia tu nasalitiwa na napata uchizi fulani. Nikiona ule uchizi narudi nyumbani. Kwa mimi na uchizi fulani, hapa ndipo na kuanisi.
Kabla za usifike huko, usifike huko kakaangu bana.
Nakudanganya mume mwenzangu, nakudanganya. Vipi umemkaribisha vizuri, umemhendo vizuri? Ah, wajibu vizuri wewe. Mimi mkinijibu vizuri, ah fresh. Umemhendo. Umempikia chakula mgeni.
Chakula
Ale chakula wewe, mambo wewe ni kazi ngumu hii wewe. Kazi ngumu.
kumbe.
Ndio, kumbe nini? Kumbele. Umesikia? Vipi mwanangu? Show unaiona? Ah, wewe sema ukweli, show vipi? Kijasho ya kutoka, show umelizika nayo, vitu vimepanda, wadudu wametoka. Nauliza.
Unamaanisha nini brother kusema hivyo?
Nasema show. Au unaogopa udada?
Sio gani?
Wewe, sikia. Utulie. Naona labda unasikia nadhani ni mtu mzima naye. Umesikia maana jana nilikuwa. Sawa? Njia. Show ni kwaje?
Kama kawaida tu.
Kama kama una enjoy.
Kimtindo mtindo.
Uno alikupa uno.
Kimtindo mtindo.
Wewe. Wewe uko vizuri nganganga. Nganganga si nganganga si chururu.
Hamna, kama wewe tu.
Ah, jinga kama mimi. Na dakika mbili. Sasa sasa okay, usimtishe na mgeni.
Sasa hapa nikwambia kitu kimoja. Shika hizi. Nunua mayai, nunua supu, nunua nyama. Mume mwenzangu wale. Sawa? Kwa sababu amefanya kazi ngumu, ni kazi ngumu. Dakika tatu za kazi ngumu. Sawa? Ukitaka kuendelea na show na nini? Asiondoke leo, usiondoke, sawa ndugu yangu. Siku zote tumezoea kunakuwa na yaani mwanamke ndo anakuwa na mwanaume ndo anakuwa na wake wawili watatu. Utaratibu wangu mpya niliouona kwa sababu ya performance yangu ya kaduchu. Tabia kaduchu tu. Lazima mke wangu na mimi kwa sababu nini? Tutakuwa mimi na wewe mke wenza.
Wakewenza.
Ndio, tutakaa hapa hapa wote, wewe chumba chako hichi, chumba changu hichi.
Huyu ndo anatoa.
Sawa, akupe mayai, hapa akupikiishe mayai, mkishimukiwa na bibi mje tu tulale wote.
Kwa hiyo huyu ndo anatoa.
Atoa. Toa, naomba fanya hivyo, mimi naomba niingie. Nikaangalie kama mmechafua chumba, chumba kimechafuka.
Sasa unaenda wapi?
Yule unataka umenani uofu nani, hebu toka.
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Oh, tunafanyaje? Unaona nimepewa hela hapa ya kununua supu. Wewe mwanaume gani anafanya hivi? Mwanaume anakufumania anakupa hela.
Huyu anataka kutuua.
Wewe bado hujauona mlango.
Wacha mimi niondoke. Kwa huko, kwa huko.
Kazi boya boya. Mmeoa?
Hapo kwa ncheke. Jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa, dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.